Eti wanawaita wafadhili, sponsor, wanahamia huko. Na nyewe mama mmeshindwa kuwakamata waume zenu, nalala bila kupiga mswaki, unanuka mdomo, unyowi yale makwapa, nini, ukifanya hivi jasho. Baba anashinda sebuleni tu, anacheza, anashinda sebuleni, anacheza na laptop. Wewe unafikiri ana kazi nyingi, kumbe anafikiri kwa chumbani mashuka hayajafuliwa, hadi ni nini, ni tabani aje akapumzikia hapa. Akitoka hapa anaenda kupumzishwa na kasichana huko sebuleni. Mengine mnayaleta Mungu wenyewe. Mababa nayo hayana akili. Tule tutoto walikokuwa wanatufukuza miaka 20 iliyopita. Weka toto kavae. Kavae. Sasa hivi anakafukuza kakafua. Yaani mimi Mungu huko alikoketi, mimi sikuwa namfikiria, sijui anatuangaliaje. Huwa sijui anaona vituko, sijui anafikiriaje. Yaani kale katoto huko nakafukuza miaka 20 iliyopita. Wewe mtoto nitakuchapa kavae. Katoto ka jirani, sasa hivi nakafukuza njoo, wewe ukafue. Ukakafue. Una akili kweli? Hata ya kulala. Waheshimuni watoto wa wengine ni kama watoto wenu. Walee watoto wa wengine kama mnavyolea wa kwenu. Kumbukeni, kwa kila jambo tunalolifanya tutatoa hesabu mbele ya aliyetuumba. Kila jambo tunalolifanya tutatoa hesabu mbele za Mungu. Hayajaisha. Siku ya mwisho kitabu kitafunguliwa, majina yataitwa na yatasomwa, na matendo yako yatakuwa wazi. Wewe ndani, funga madirisha, funga milango, funga kila kitu. Umesahau kufunga chini, shetani anakuona, na juu Mungu anakuona. Video ya mbinguni imechukua, utatoa hesabu. Tembea na viapo viwili. Kiapo cha kwanza, tembea na kiapo cha kwamba hutamkosea Mungu kwa lolote lile. Kiapo cha pili, tembea na kiapo cha ndoa na mkiheshimu.